Ndugu mtazamaji wa huduma hii ya Inuka Pokea Uponyaji, mimi ni mtumishi wa Mungu Clemens Mwandambo, lakini kikubwa katika hili somo ni kuhusu saikolojia. Nafundisha saikolojia. Ninaposema saikolojia, nataka ujitambue. Yaani mioyo yetu, nimekuandalia notes nzuri sana. Mioyo yetu ina siri ya Mungu. Ndani yetu kuna siri ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo unatakiwa kuutambua sana moyo wako. Moyo wako una lugha yake. Ndio maana nasema somo la saikolojia. Moyo wako una lugha yake. Kuna kitu moyo unazungumza. Sasa unajua mara nyingi tumekuwa mashabiki sana ya mambo ya nje, lakini hatujakuwa mashabiki wa mambo ya ndani, yani ya ndani yako. Kwamba unahisi moyo wako unataka ufanye nini? Unahisi mambo gani yaliyo ndani yako ambayo yanakukwaza usifikie malengo yako? Unaona? Sasa wakati mwingine chukua muda, kaa chumbani kwako, tafuta sehemu tulivu, tembelea mlima kama hivi, eneo kama hili, tembelea eneo kama hili, angalia mazingira haya, zungumza na moyo wako, uione lugha ya Mungu inayozungumza na wewe. Labda nikuulize maswali fulani. Tunasema, je, umewahi ongea au kuwasiliana na moyo wako? Achana unavyoongea na rafiki zako huko vijiweni na sehemu mbalimbali. Umewahi kaa ukaongea na moyo wako? Yaani ukawasiliana na moyo wako? Umewahi ukaa ukauchunguza moyo wako? Hivi nyinyi watu wa dini mliwahi muona Mungu? Yaani kwamba wewe mtu wa dini, Muislamu au Mkristo, uliwahi muona Mungu zaidi ya kuaminishwa na vitabu kwamba Mungu yuko mahali fulani, ana matako, anakaa kwenye kiti cha enzi? Uliwahi muona Mungu wewe? Wewe unaenda kuhangaikia chakula toka asubuhi mpaka jioni, unahangaika upate unga upeleke nyumbani kwako. Baada ya kupeleka nyumbani kwako unasema ninamshukuru Mungu kwa kunipatia chakula. Mungu alikusaidia kutafuta chakula? Mungu alikusaidia kutafuta chakula? Umeenda kupanda mahindi, ukaunga mbolea, mahindi yakakomaa, ukavuna, unasema namshukuru Mungu. Basi usingeweka mbolea, Mungu akuze hayo mahindi. Usingepalilia, Mungu akuze hayo mahindi. Oh, unasema ninamshukuru Mungu. Mungu alikusaidia kukuza mahindi? Umehangaika mwenyewe, mpalilia mwenyewe. Oh, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa lipi? Binadamu ndio nayetenda kazi, ndiye ninahangaika, ninaleta chakula nyumbani, ninamshukuru Mungu kanisaidia kuleta chakula nyumbani. Huyo Mungu unayemshukuru kanisaidia kuleta chakula nyumbani. Nyinyi watu ni wa aina gani? Huyo Mungu mlimuona wapi? Ndio maana uenda wazimu tu. Mnajenga makanisa, mnasema nyumba ya Mungu. Mungu aliyoweka matako yake kwenye hizo nyumba zenu. Mnajenga misikiti, mnasema nyumba za Mungu. Mungu aliyoweka matako yake kwenye hizo nyumba zenu. Tangu lini Mungu amekuja kuketi kwenye hizo nyumba badala ya nyinyi wenyewe kukaa kwenye hizo nyumba zenu? Nyinyi watu wa dini ni wajinga, eh? Ni wajinga sana. Kila kitu Mungu, kila kitu Mungu. Oh, nimezaa, ni Mungu kaumba. Ninazaa mimi. Nalala na mke wangu mimi, tunapata mtoto. Oh, kaumba Mungu. Kuku akizaa kaumba Mungu. Tembo akizaa kaumba Mungu. Wakati uwezo wa kuzaa uko kwenye nguvu za viumbe vyenyewe. Ndio vinaleta uhai. Kila kitu Mungu, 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 Mungu. Basi huyo Mungu yuko bize sana eti eh? Basi huyo Mungu yuko bize. Sasa huyo Mungu kama yuko bize kiasi hicho cha kuumba, kukuza mimea, kufanya nini? Na hizo dhambi anazitazama saa ngapi? Ujinga kweli dini, ni uenda wazimu dini, ni upumbavu dini. Kwa elini.